Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuzungumze michezo. Mimi naitwa Ernest Singano, Sanga TV, ndipo tunapopatikana hapa. Nipo na Muhaya wa Simba hapa. Kwa namna ambacho kimetokea kule nchini Morocco, Simba kupoteza magoli 2-0 mbele ya RS Berkane, fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama na dakika 90 nyingine hapa nyumbani, kwa namna ambavyo dakika 90 za kujitetea kwamba kweli mnyama yupo na nafasi ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana tuzungumze michezo. Muhaya, upo vizuri?
Niko poa, niko poa, niko vizuri, niko vizuri, nina energy ya kutosha. Naam.
Na mambo yanasonga.
Na mambo yanasonga kwa sababu kama unaangalia wanakuambia mcheza kwao utunzwa. Wale wametumia nafasi ya kuwa nyumbani kwao wakaweza kuscore goli mbili ambao kwanza ni wazuri. Niliwaambia mwanzoni tunakutana na timu ambayo ina upinzani wa hali ya juu Afrika, usione kwamba iko shirikisho. Na vilabu ukisikia vilivyo bora ni hivi ambao unaviona vinacheza fainali, ndio vilivyobaki vyenye ubora wake. Vile ambavyo havina ubora ndio vile viko chini vinaangalia kinachokuwa kinafanyaje, kinaendelea. Sisi tunavyoongelea wale wamepata pointi tatu.
Wamepata magoli na magoli mawili.
Sawa. Wamepata ushindi wa magoli mawili na pointi zao tatu. Sawa. Na sisi ambao tumeondoka bila kuwa na nini na chochote kwao.
Japokuwa hapa Muhaya kuangalia pointi, hapa kunaangaliwa tu idadi ya magoli.
Hapo kitaka kutuangalia pointi zipo tu. Pointi zinapatikana wapi? Sisi tukiwa tunacheza, kwa sababu dakika 90 zimeisha ambao ni za kwao. Zimebaki dakika 90 ambazo zitakuja kuchezea wapi? Tanzania, kwa Mkapa hapa. Ndio utakuja kumenyana nao. Hivi unafikiria lini ukaona Simba anakuja kupinduliwa akiwa nyumbani? Haijawahi kutokea Simba akapinduliwa akiwa nyumbani. Kwa hiyo tunavyotegemea sisi yule kumpiga goli tatu ni kitu ambacho kiko wazi, na tukabaki na kombe letu ambalo halijawahi kuingizwa na klabu yoyote kwenye nchi hii.
Kumfunga goli 3 RS Berkane ipo wazi kwamba inajulikana. Performance ya RS Berkane umeiona. Rahisi kiasi gani kuzungumza hayo maneno kwamba mnaweza mkamfunga RS Berkane mabao 3?
Sisi tulienda kule tukijua kwamba tunaenda kujilinda. Pia hata kama watatufunga kwa sababu wako nyumbani zisizidi goli mbili. Masala Mwenyezi Mungu akasaidia wakaweza kuscore goli mbili hizo hizo, haikuingia ya tatu wala ya nne. Tunatembea kwa goli mbili ambao wametembea nazo wao. Sisi tuna uhakika wa kuwa na goli tatu hapa hapa mpaka nne, kwa sababu sisi tutakuwa nyumbani, tutakuwa na mashabiki. Ujue pale tulikuwa tuna mashabiki. Kulikuwepo watu wachache sana. Sasa hivi uwanja utakuwa umejaa moja kwa moja, wanaangalia kinachoendelea, hamasa itakuwa nyingi, maombi yatakuwa. Unajua nchi inabidi isimame.
Nchi kwa mnyama kucheza.
Nchi inabidi isimame. Nchi inabidi isimame kwa sababu tunatetea kombe ambao liko nje ambalo halijawahi kuingia nchi hii, ambao sisi mnyama tushasema kwamba ni lazima kombe tuliingize sisi kama sisi ndani ya Benjamin Mkapa, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kusherehekea, kwa sababu kuna rais yoyote ambaye aliwahi kushuhudia kombe linaingia tangia nchi na kuwepo hapa au nchi inazaliwa Tanzania.
Wale RS Berkane uwezo wa kufunga 3 mnyama, japokuwa hivi sasa bado hatujui kwamba kiwanja ni kiwanja gani ambacho kitachezewa fainali ya pili kombe la shirikisho barani Afrika. Japokuwa CAF wao wamefuta ile posti kwamba kusema uwanja utachezewa ni Amani New Complex Zanzibar.
Hiyo ni ya mwanzoni ambayo ilikuwa imepostiwa na baadaye wakawa wameiondoa. Unajua wenyeji ni sisi. Ingawa sawa tunamilikiwa. Sisi Simba tunapenda kuheshimu uongozi unaotuongoza. Wakituambia tuende Zanzibar ni lazima tutaenda kwa sababu ni viongozi wanaofanyaje wanaotuongoza. Lakini ukirudi chini na ukaenda juu ni lazima tuchezee hapa kwa Mkapa kwa sababu ndio uwanja wetu wa nini wa nyumbani. Na ukiongelea swala ambao naliongelea kwamba kuna maji si kuna nini, mimi nadhani kiwanja kishakaguliwa kiko sahihi, mechi inaweza ikachezeka pale na kuja kufika tarehe 25 kwa tabiri wa hali ya hewa inaonyesha kwamba mvua itakuwa ishapungua pungua. Ina maana ni lazima wanabidi turudishe wapi? Kwa Mkapa, ambao ndio sehemu yetu ya machinjio ya kufanya watu wajue kwamba Simba ndio huyu tunayemsikia au ndio nani. Ndio maana wale kama uliangalia Berkane wakati tunamaliza mechi ile wamescore goli zao mbili, sawa, wakawa na pointi zao za kutosha, sisi tukaondoka bila pointi yoyote na bila goli lolote. Uliona wananywea. Kwa nini walinywea? Wanajua mnyama kwa Mkapa huwa asumbuli na timu yoyote ambayo iko Afrika. Hii haipo timu ambayo
Kwa hiyo mnakuja kumchinja RS Berkane nyumbani.
ndio watu watakuja kushuhudia. Ndio maana nakwambia bendera zitapanda kidogo na zitashuka kidogo. Kila mtu
Jumapili Mei 25
bendera itapanda kidogo na itashuka kidogo, ikiwashiria kwamba kuna tukio linakuja kutokea ambalo halijawahi kutokea tangia Tanzania inakuwepo,
kuashiria nini? Kwamba kuna tukio litakuwa linaendelea Tanzania.
litakuwa linaendelea kwa sababu haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea klabu yoyote kaleta kombe la Afrika hapa ambayo inakuwa Sinza ndio inakuwa ya kwanza kuingiza nani timu.
Bana Mwaya. Bana Mwaya, unamaanisha kwamba bendera itakuwa nusu mlingoti hiyo siku ya Jumapili?
Dhahiri shairi. Dhahiri shairi. Hiyo sio swala la kujiuliza, ni swala ambalo liko wazi. Mnyama anakuja kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanya na klabu ya aina yoyote kwenye nchi hii, ambao ni Simba Sport Club. Inakuja kumnyanyua Mama Samia popote alipo. Anajua kwamba mnyama ndiye anakuja kusimamisha bendera akiwa anaileta kombe ambalo halijawahi kuletwa na timu yoyote.
Mnatuhakikishia kama Watanzania na mashabiki wa Simba kwamba matumaini ni makubwa sana kuhakikisha kombe linabaki Tanzania.
Ndio maana tunaambiwa jitokeze kwa wingi, hata wale waliozoea kelele, walioishia hatua ya makundi, tunawaomba wasogee uwanjani, au wakishindwa kuingia uwanjani kwa sababu Simba tutajaza uwanja sisi wenyewe, wakae kwenye vibanda umiza waangalie kinachoendelea.
Mwaya, una nini cha kuzungumzia kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, dakika 90 za nyumbani kuhakikisha kwamba RS Berkane mnamfunga na kubakisha kombe nyumbani? Una lipi la kuwaambia viongozi kiujumla na mashabiki wenzako?
Viongozi ni kutumia utaratibu ambao unahitajika kutumika kwenye mechi kama hizi. Hizi mechi sio za kuachia wachezaji. Hizi mechi zinachezwa na watu wote. Tukiongelea watu wote, ina maana tunahitaji dua kuanzia za viongozi, wachezaji wenyewe, mashabiki wenyewe, viongozi mbalimbali wenye madhehebu yao, Wakristo, Waislamu, wote wanabidi waiombee Simba ijaliwe kupeperusha bendera vizuri na kuweka historia ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Ukiachana na hilo, Young Africans rasmi Stephane Aziz Ki Wydad Casablanca. Hii taarifa anasema kwamba mashabiki wa Simba ni kama mmefurahi sana kwamba mmekiepuka kikombe cha Stephane Aziz Ki. Stephane tayari ameshaaga ligi yetu kuu ya soka Tanzania bara na ni rasmi atachezea Wydad Casablanca.
Hiyo nimeisikia na nimejaribu kuiangalia hata kwenye mtandao walivyokuwa wametweet pale. Kama unajua hivi vilabu vyote Simba na Yanga ni vikubwa kwenye nchi hii. Mimi siwezi nikamkataa Yanga kwa sababu Yanga huenda ndiye anasababisha Simba afanye vizuri. Yanga huyo huyo unayemuona ndiye anasababisha Simba afanye vizuri. Kwa sababu gani?
Umekiri kwamba,
Yanga ndiye anasababisha Simba afanye vizuri.
naomba urudie, umekiri kwamba
Nasemaje? Yanga unayemuona ndiye anasababisha Simba afanye vizuri. Kwa sababu gani? Tukimuona kuna timu yoyote au klabu yoyote kwenye nchi hii inapumua pumua nyuma inakuja kuja, sisi tunaongeza jitihada ili wazidi kujifunza. Anayetaka kujifunza zaidi ni yule anayekuwa anatusogelea. Hata hapo uliona sisi tunaenda robo finali, hatua ya makundi anaishia, ni Yanga alikuwa nyuma yetu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunahitaji Yanga sija katufikia sisi, tunasonga mbele. Kama hatuna mpinzani kama Yanga, ina maana na mpira wapo unakuwa umefanyaje? Umeharibika, unazidi kuharibika. Lakini kama Yanga anakuwepo na vilabu vingine, ni kuvishauri kwamba vijaribu kufanya kama Simba anavyofanya, kwa sababu Simba ndio ana mfano wa kuigwa. Wewe angalia timu zilikuwa ngapi kwenye nchi, zilikuwa ngapi?
Kwa takriban 3 ama 4
Zilikuwa 4 timu. Sasa hivi timu gani inaongeleka?
Wekundu wa Msimbazi.
Timu gani imewalaza watu nje juzi? Timu gani imewalaza nje watu wanaangalia kinachoendelea? Bendera imesimama, ilikuwa ni Simba.
Mwaya, Stephane Aziz Ki ameondoka. Kwako hii taarifa umepokeaje kama mpenda soka, kama hivyo umezungumzia, na alikuwa mchezaji wa Young Africans, kwa aliyoyafanya Young Africans kuwa mfungaji bora, kiungo bora, kwa namna ambavyo tuzo mbalimbali alipokea. Kwako hii taarifa umepokeaje?
Mimi naiona ya kawaida sana kwa sababu Aziz Ki kama yani umri kwanza ushaenda. So kusema naweza nikashangaa kuona Aziz Ki ameondoka, nianze kusema kwamba afadhali ameondoka sijui nini na nini. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye alikuwa na hofu na Aziz Ki, hapana. Ila ni kijana ambaye alikuwa anajituma, mpira anajua. Nafasi kama ameipata na Yanga akaamua kumruhusu aondoke, nadhani ni jambo la heri kwa sababu vijana wanatafuta fursa. Sasa hivi mpira ni pesa. Kama kuna sehemu kumeonekana na uongozi wao kaona iko hivi, hatutaki kuwazuia zuia vijana kama kuna commission ambayo bado inakuwa inafanyaje inapatikana kwenye vilabu.
Mnawaambiaje RS Berkane, wewe kama Mwaya mshabiki wa Simba, RS Berkane wakiwa wanajiandaa kuja Tanzania sasa?
Hatuna yani, au tunawapokea kwa mikono yote, kwa sababu tukisema kidole kimoja au mkono mmoja hapana. Mikono yote tunawapokea. Kilichopo tutawaheshimu. Tutawaheshimu kama wapinzani wetu, tutawaheshimu kama ni klabu pekee ambayo unaiona Afrika ambayo ina uchachu na inajua kucheza mpira mzuri. Hatuwezi kuwabeza. Ila kutowabeza sisi na kuwaheshimu ndio kitakachosababisha tubakishe kombe hapa. Lakini tukienda kwa kuwadharau kwamba tuko nyumbani, inaweza ikatusumbua. Mimi nadhani na washauri kuanzia wachezaji, mashabiki, tuwaheshimu wale. Sawa, na sisi mashabiki tujitokeze kwa wingi kuwaunga mkono wachezaji ili tuweze kuangalia kama tunalibakisha kombe hapa.
MHAYA neno lake la mwisho ile tumeyazungumza mengi ya kimichezo mimi na yeye bwana MHAYA, kabla mechi haijachezwa, kuna siku takriban ngapi zimesalia hapa, tutakuja kudiscuss mawili matatu kulingana ni kipi mnyama anaingiaje kwenye mchezo. Natumai pia tutapata fursa nyingi sana za kuzungumza. Shukrani sana MHAYA kwa leo.
Nashukuru sana.